Kata ya kijiji cha Miyenze kilichopo wilaya ya Ushirombo aliokotwa mtoto mashambani aliyekuwa anakadiriwa kuwa na umri wa kati ya miezi 2 hadi 4 akiwa hana kiungo cha mkono wa kulia na mguu wa kulia. Baada ya kupata taarifa hizo, tulianza uchunguzi kwanza wa kujua mtoto huyo ni wa nani na chanzo cha mauaji hayo ni nini. Na siku ya jana ya tarehe 26 mwezi wa 7 tulipata taarifa kwamba kuna mama ambaye anaishi kijiji cha Lwamgasa, maeneo yanaitwa Mlima Namba 5, kwamba alikuwa yuko Ushirombo kwa ndugu zake kijiji cha Miyenze na alijifungua watoto wawili mapacha, lakini yuko sasa huko Miyenze, yuko huko Mlima Namba 5 na akiwa na mtoto mmoja. Juhudi zilifanyika na mama huyo tulifanikiwa kumpata, na baada ya kumpata alikiri kweli alijifungua huyo mtoto, alijifungua watoto mapacha akiwa Miyenze Ushirombo. Na baada ya kujifungua watoto hao alipata shida wakati wa kujifungua. Alijifungua akiwa peke yake, hakwenda hospitali na ndugu zake walikuwa hawampi msaada. Kwa hiyo akaamua arudi kwa mume wake wa awali, sababu huyo hao watoto mapacha ni wa baba tofauti. Lakini akiwa njiani huyo mtoto mdogo alizidiwa, na nadhani anasema alimuona kama ataenda kuwa ni kero, sababu yule baba sio wa baba yake. Kwa hiyo akakata kipande cha kitenge alichokuwa nacho akamnyonga huyo mtoto na kumuua. Baada ya kumuua alimtupa na akaendelea na safari. Kwa hiyo anakiri kufanya kitendo hicho na akatuonyesha kipande cha kitenge kilichobaki, lakini bado uchunguzi unaendelea sasa kujua kama yeye alimnyonga tu na kumtupa, ni nani alinyofoa viungo na ni wakati gani viungo vilinyofolewa. Kwa hiyo jeshi la polisi liko kazini na tutahakikisha kwamba wote waliohusika na mauaji haya na aidha kunyofoa viungo, kama hii hadithi ya awali kwamba alikuwa na watoto na kumnyonga haina ubishi, imethibitika. Lakini sasa tunaendelea kuchunguza zaidi tujue viungo vilinyofolewa na mnyama au kuna mtu alivikata baada, na mtu anajuaje eneo tu mtu limetupwa tu mtoto na hapo hapo aende akanyofoe viungo. Kwa hiyo tuko kazini na tutapata majibu ya tukio hili kwa ufasaha. Na kwa sasa mama mzazi ambaye anaitwa Flora Mapolu mwenye umri wa miaka 33 ni Msukuma na mkazi wa kitongoji cha Mlima Namba 5 Lwamgasa. Tunaendelea kumshikilia kwa mahojiano kwa tuhuma za kumuua mtoto wa kwake mwenyewe aliyemzaa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.